Wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya, tuna furaha kukukaribisha katika kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia jioni ya leo. Na leo tuna mada nzuri tu na kuna marafiki ambao wamekuja kutoka nje ya Nairobi. Leo tuna furaha sana, tumepata watu ambao si wa Nairobi. Leo nawaletea wageni, lakini kabla niwaletea wageni kwenu, siko peke yangu, pia tunaye mwalimu ambaye nataka mwanzo atufungulie kwa ombi, alafu tuweze kumleta kwenu. Mwalimu, karibu.
Asante, tuamini na tuombe. Ewe Mwenyezi Mungu rahimu, mwenye rehema, tunakushukuru kwa minajili ya siku ya leo. Asante kwa nafasi kama hii, siku hii kama ya leo. Baba, tumekusanyika hapa ili tuweze kufanya uchambuzi wa Biblia. Twaomba kwamba ujumbe huu uweze kufika katika pembe zote za nchi. Yule ambaye anatusikiza mahali popote alipo iweze kuleta manufaa kwake. Tunaomba uwe nasi kuanzia sasa hadi tufike tamati, kwani tunaomba haya katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amina.
Amen. Asante. Mwalimu aliyetuletea ombi si mwingine ni mwalimu wetu Kevin Odengo. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Hujambo na karibu mtazamaji, makinika pamoja nasi.
Asante. Mwalimu Kevin Odengo anatoka kule Starehe. Pia tunao wageni ambao nina furaha sana kuonana nao, maswahiba wangu wa muda, lakini hatujaonana kwa muda, lakini leo wako studio hapa Hope Channel Kenya Nairobi. Nao si wengine bali ni washiriki wa kanisa la Thika Main. Thika Main kule kule Thika. Na wacha mwanzo nimlete mwalimu wetu John Kamau. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante mwelekezi. Jambo mtazamaji, karibu kwenye uchambuzi wa Biblia.
Asante, safi sana. Na pia tunaye mama yetu. Unajua si rahisi hiki kipindi kiwe na mama. Mara nyingi ni bull dance, ni wanaume tu ndio wanakuwa wanakuja wengi hapa, lakini leo tuna bahati kuwa nawe mama yetu Monica Mosoti. Karibu mwalimu.
Nashukuru sana mwalimu. Asante kwa kunikaribisha. Karibuni mtazamaji kwa ajili ya kipindi cha uchambuzi wa Biblia.
Asante. Na pia tunaye rafiki yangu mwalimu, karibu sana mwalimu Luben Lusasi. Karibu mwalimu kwenye kipindi cha uchambuzi.
Asante sana mwalimu. Karibu sana mtazamaji, tuweze kujumuika pamoja kwa mafunzo ya Biblia.
Asante. Nafikiri wiki iliyopita tulikuwa na kikundi kingine kutoka kanisa tofauti. Sasa tunaendelea tu. Na mtazamaji, ikiwa kanisa lako pia unajisikia kwamba mnataka kuchambua, kuna namba ambayo inawekwa kwenye runinga kila wakati. Andika jina la pale la kanisa na unipe namba ambayo naweza piga simu ili niweze kuwaleta hapa hata nyinyi muweze kuhusika katika kazi hii ya kuwafanya watu wakamjue Kristo na kufanya uamuzi kutoka katika giza kuja katika mwanga wa milele. Tutakapoenda mapumziko, mwalimu mwingine ataongezeka na mwingine nafikiri ataondoka. Itakuwa unajua kwa mpira pia kuna half time na kuna watu wanatoka wengine wakiingia kwa sababu hawakuja, walikuja wengi. Walimu, wiki iliyopita tulipokuwa tunachanganua mambo haya tulipata mafunzo mazuri sana, lakini funzo la leo ajabu, funzo la leo nzuri ambalo limekita mizizi katika Mathayo 11:28 mpaka 30 ambayo inasema nini?
Maandiko ya Mwenyezi Mungu yasema hivi:
Nisiandike na mate na tuna wino. Endelea mwalimu.
Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Aha. Ndio.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Kwa nini? Ndio. Ndio. Aha. Aha. Na asante. Mambo mazuri anayosema Kristo. Lakini mwalimu Kevin, tunakuta kwamba Yesu anaposema mambo haya, yeye amewaangalia watu ambao ni umma uliokuwa unamsikiza pale. Sasa ule umma wa Israeli ama Bani Israeli, tunakuta kwamba kuna vitu ambavyo Yesu anavilenga. Sasa pengine kwanza utupe mkutasari. Unajua kila kitu anachokisema kuna kitu ambacho kinafuatilia. Lakini kabla ya hapo mwalimu, je, sisi wanadamu, unajua sisi wanadamu wote tumeumbwa vipi? Na mbona Yesu anataja jambo hili la pumziko? Je, sisi tumeumbwa vipi ama ni nini kinahitajika katika mazingira ya neno hili?
Asante sana mwalimu. Kwanza kabisa tunapata kwamba somo la kota hili inasema kwamba pumziko katika Kristo.
Mm. Ndio.
Twapata kwamba Mungu mwenyewe alipumzika baada ya uumbaji, akaitakasa siku hiyo, akaubariki.
Mm. Mm. Kweli. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo sisi kama binadamu pia inastahili tufuate njia ile ile.
Eh. Mm.
Pumziko ni lazima katika maisha ya kila mtu, kiafya, kiroho na kwa kila kitu.
Mm. Mhm. Sasa miili yetu imeumbwa kupumzika, sio?
Naam.
Mhm. Sasa hapo hivi tena nataka tupige kitu hapo. Mwalimu Lusasi. Yesu katika, unajua kuna kitu inaitwa context, eh? Kuna vitu ambavyo Yesu alikuwa analenga. Je, ni nini haswa Yesu alikuwa analenga akiwaambia watu njooni kwangu nyinyi mliolemewa na mizigo mizito?
Asante sana mwalimu.
Mm.
Yesu aliangalia na akaona ya kwamba umati ambao alikuwa akizungumza nao ulikuwa na mambo fulani walikuwa hawayafahamu.
Ndio. Mm.
Kwa maana walidhania wao ndio wanajua, wao ndio wanafanya vizuri, lakini kumbe kulingana na Yesu walikuwa wamepotea.
Mm. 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 Mhm.
Na hivyo ndipo Yesu sasa anawaambia, tokeni huko mliko ninyi, njooni kwangu.
Mm. Sasa shida yao kubwa haswa ilikuwa gani?
Shida yao kubwa ilikuwa wanafuata mafundisho ambayo si ya Yesu, mapokeo ya wanadamu.
Mm. Mapokeo ya wanadamu. Mm.
Wanapokea mapokeo ya Yesu mwingine ambaye ni Shetani.
Mm. Mm-hmm.
Lakini sasa Yesu anawaambia, tokeni huko, mimi ndiye mwenyewe.
Mm-hmm. Mm. Ndio. Sasa pengine tujaribu kuweka hii iende sawa.
Ndiyo mwalimu.
Haya mafunzo yalikuwa ni mafunzo yameletwa na kina nani na haswa malengo yake yalikuwa yapi?
Yaliletwa na Mafarisayo na waandishi waliokuwa wakiamini ya kwamba wao walikuwa wanajua na wanafuata mapokezi yaliyo bora.
Ndio. Mm. Mm-hmm.
Lakini Yesu akawakosoa, akamwambia, si jinsi mnavyodhania, kuna njia na njia ni mimi.
Mm. Mm. Kuna njia. Amina. Njia ni yeye.
Ndio.
Hapo umemaliza vizuri. Mwalimu John Kamau.
Naam.
Tunakuta kwamba watu wengi walimsikiza Yesu, sio?
Kweli.
Lakini watu hawa baada ya kumsikiza Yesu, wengine walienda nyumbani, wengine walibishana naye kiasi, lakini tunaona hakuna badiliko. Unanielewa?
Kweli.
Swali ni hili, je, katika zama hizi za leo mambo kama haya hutokea, na kama yanatokea yanatokea vipi?
Asante mwalimu.
Mm.
Ukweli ni kwamba Yesu alipowaita anawaambia njooni kwangu.
Mm. Mm.
Basi mwaliko ulitolewa.
Mm-hmm.
Wale kwa sababu ya vile mwalimu amezungumzia pale, alitangulia kusema kwamba walikita mawazo yao kwenye mafundisho potovu.
Mm. Mm. Ndio.
Tena walizama tena wakakolea sana kwenye sheria.
Lakini mwalimu, swali langu ni hii, leo sisi tunaweza fanya hivyo?
Hivyo basi tumeitwa leo hivi.
Mm.
Bado Kristo wito ungali upo.
Ndio, wito ni huo huo tu.
Tena ungali hai kabisa.
Amina.
Lakini bado watu wamekuwa na shingo ngumu.
Mhm.
Mawazo yao bado yanaelekea katika maisha ambayo kila kuchao mtu anatafuta mahangaiko.
Mm.
Manake kusudi la Yesu kuwaita ni pumziko.
Mhm. Mm.
Anataka tupumzike ndani yake, akiwa yeye ndio njia, kweli na uzima.
Mm. Ndio. Mm.
Basi mahangaiko yangali yapo, kwa sababu wengi hatujampokea kwa sababu ya mawazo yetu na dhana zetu kuhusu imani.
Mm. Bado hawajamkubali. Amina. Mwalimu Monica, sasa kama sisi tumelisikia neno hili na halijafanya chochote kwetu, matokeo yatakuwa vipi?
Asante sana mwalimu, nashukuru.
Mm. Mm.
Maana Yesu anapotuita ametoa mwaliko, na kama tunakataa basi tutapotea milele, tutakuwa katika kambi ya yule shetani.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na Yesu anataka kututoa pale, maana pale hakuna usalama, hamuna amani, hamuna furaha.
Mhm. Mm. Ndio.
Maana Yesu anasema njooni kwangu niwape pumziko, na pumziko lake ni la raha.
Mhm. Mm. Ndio. Sasa katika Warumi 1:22 nataka kusomea Mwalimu Monica, alafu pengine unaweza ipiga msasa. Inasema hivi, Warumi 1:22 inasema, wakajinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Yaani walijiona ni wenye hekima lakini wakawa wapumbavu. Nafikiri ndio shida ya Mafarisayo. Endelea mwalimu. Mm.
Ndio ilikuwa ni hayo, ndio walikuwa wanadhania ya kwamba wao Wamefika.
Mm.
Na walikuwa wanajua ya kwamba wao tu ndio wamepata ukweli.
Mm.
Na ukweli huu ndio walikuwa wanataka watu wote wajue.
Mhm. Mhm.
Lakini hapo ndio Yesu anawatoa, anawasema, anawaambia kwamba njooni kwangu.
Mm.
Maana hayo mapokeo ambayo mnapata si yale mafundisho yaliyo sahihi.
Mm. Mhm. Ndio.
Mafundisho sahihi yanapatikana kwa Yesu, ambao Yesu ndiye amekuja kwa sababu yeye ndiye njia.
Mhm. Asante. Mwalimu John, katika Wakorintho wa kwanza 2:14 nasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi.
Naam.
Mwalimu nakusomea. Maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho. Sijui katika mazingira haya ya wana wa Israeli, nafikiri aya hii inawahusu vipi, na hii aya kwetu sisi inatuhusu vipi?
Kweli. Basi mwanadamu ni yule yule ambaye ananenewa.
Mm-hmm.
Mwisraeli akanenewa, akayaona na akashuhudia.
Mm. Ndio.
Hivyo basi leo tunanenewa mimi na wewe.
Mm.
Mwanadamu wa mwili ambaye hawezi kupokea mambo ya roho.
Mm-hmm.
Kwa sababu gani? Anapofika masuala ya roho, basi amefika mahali ambapo anaona mwili unakataa.
Mm. Sasa tofauti itatokea vipi?
Tofauti itatokea kwa sababu ya mambo ya masuala ya roho ama mapokeo ya roho, lazima kuwe na imani.
Mm. Mm-hmm.
Na imani itatoka kwa nani?
Mm-hmm.
Kwa Kristo ambaye ametuita sisi na ametupa mwaliko.
Mm-hmm. Ndio.
Basi mwili huu unapopingana na mambo ya roho ni ngumu kuyapokea, lakini imani inapoingia katikati, Yesu anapotawala maisha ya mtu huyu ambaye amemkubali na amekubali wito huu.
Mm. Mm-hmm. Ndio. Mm.
Na kukubali wito ni kutambua hitaji lako kama mwanadamu.
Hapo sasa
Basi ninahitaji mimi na mhitaji Kristo, manake mzigo huu ni mzito, na kwake basi anasema ni mwepesi na nila yake ni laini.
ni mzito. Mm-hmm. Mwalimu, najua unataka kuongeza kitu.
Asante kwa kwanza amezungumzia yale ambayo nilitaka kuzungumzia. Nilikuwa nataka kusema kwamba katika maisha ya sasa unapata kwamba kuna baadhi ya Wakristo, niseme hivyo, ambao wanajiona kwamba ni kama, niseme mfano wa Farisayo.
Mm. Mm. Mm.
Maana unaweza dhania ni kwamba aliishi mbinguni, asubuhi akarejea, anajiona mtakatifu zaidi, ndio huyo sasa, na kushinda wale wengine.
Mm. Mm. Naibu wa Yesu. Mm. Mm.
Sasa anapokuona wewe, anaona ni mwenye dhambi, lakini Kristo naye anatuambia njooni kwangu ninyi mliolemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko.
Mm. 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 Napumzisha. Ala. Mwalimu Lusasi, usishangae nikuita jina Lusasi, linanifurahisha.
Asante.
Linafanana na Uluya Uluya kidogo, so nafanya nasikia vizuri.
Asante.
Sasa unasikia, unajua watu wengi katika dunia wanapata pumziko na watu wanaumia roho, lakini shida ni kwamba hawamtafuti yule mwenye anapeana pumziko.
Ndio.
Sasa swali nauliza, je, katika kanisa la kweli, nafikiri nikisema hivyo unaelewa, katika kanisa la kweli inawezekana pia tumepotea tukiwa ndani ya nyumba?
Ndio. Asante mwalimu.
Mm.
Inawezekana.
Mm-hmm.
Inawezekana tumepotea tukiwa ndani ya nyumba kulingana na jinsi ambavyo tunavyojiendesha katika makanisa yetu.
Mm. Mm-hmm.
Kuna kule kujiendesha kwa kujitegemea na kutegemea binadamu.
Mm. Mm.
Unaangalia fulani ndiye anafanya vizuri kuliko fulani, na tunasahau ya kwamba kuna yule tunafaa tumtazame ambaye ni Yesu, tumtegemee yeye, kwa maana yeye ndiye alitambua tumechoka, akatuambia njooni ili niwape nini?
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Amina. Mm-hmm.
Pumziko.
Pumziko.
Hivyo basi tunapotegemea nguvu zetu sisi wenyewe ni sawa pia na kutegemea swali ambalo uliuliza Mwalimu Kamau ya kwamba wa kiroho huwa anafanya namna gani?
Mm. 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 Mm.
Wa kiroho hutegemea Yesu, lakini yule wa kimwili hutegemea yeye mwenyewe na wanadamu wengine duniani.
Amina. Mm. Mm. Unajua kwa nini nimeuliza swali hiyo mwalimu?
Ndio mwalimu.
Kuna watu wengi tu wameweka kita mizizi katika imani ya kuwa lazima wafanye kitu ili waokolewe. Sijui kama hiyo inafanyika kwenu. Unajua nyinyi mnaweza kuwa mmekaribia mbinguni kutuliko. Lakini kuna watu ambao wanaona huu wokovu ni kama unajua kila mtu ana uelewa wake, sio? Lakini kuna watu kuna vitu wanavifanya na hivyo vile wanavifanya ndio wanajua wao wameokoka. Kama umenielewa.
Ndio.
Aha.
Asanti.
Mm.
Kuna watu ambao kuna mambo fulani lazima wayafanye ili watangazie dunia na wao wenyewe waamini ya kwamba wameokoka.
Kama thibitisho. Mm.
Lakini ukweli ni kwamba bidii ambazo unazozifanya wewe, bidii hizo haziwezi kukuokoa ukimuondoa Yesu.
Hapo. Mm. Mhm. Mhm.
Na mambo haya yanafanyika hata katika kanisa ya siku za leo, ya kwamba kuna wengine hata wanaamini ya kwamba iwapo mimi siko na sifanyi hivi, basi sijapokea wokovu kutoka kwa Mungu.
Mm. Mm. Mama Monica, unasikia maneno mazito yanayosemwa hapa. Sasa Yesu pia anasema chukua nira yangu. Nira yake ni nini? Tupate kuelewa.
Nira ya Yesu.
Mm.
Yeye alipokuja, alikuja akiwa mnyenyekevu.
Ndio.
Akiwa mnyenyekevu, anataka wale wote ambao ambaye ameita na wao waweze kuja kwake, maana wakimkaribisha kwake ataingia ndani na atawatengeneza.
Mm. Mm. Mhm.
Katika kitabu cha Yohana 15, ukisoma fungu lake la 5, nasema ya kwamba pasipo mimi hamna kitu chochote ambao unaweza kufanya cha kunipendeza mimi.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Kwa hivyo mwisho na mwanzo wa mambo ya imani ni kumkubali Yesu na kumuita, kumkubali ndani ya moyo wako ili aweze kukuendesha.
Mm. Mm. Mm.
Mambo yale ambao tunafanya sisi wanadamu wakati mwingi tumeyafanya, na ndivyo Wafarisayo waliyafanya hivyo, ya kwamba walijua wao tu ndio wako na ukweli, lakini wakamsahau ambao ni Yesu Kristo ambaye ndiye kweli na njia.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Hivyo Yesu ndiyo anasema pasipo mimi hamtafanya lolote la kunipendeza mimi.
Aha. Mm. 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 Sasa aliposema nira ilimaanisha kitu tofauti na ile walionayo, si ndio?
Ndio ilimaanisha kitu tofauti.
Wao wamefungwa nira tofauti, Yesu anawaletea nira tofauti. Sasa mm.
Ndio, kwa maana Yesu yake si ya kusukuma, si ya kurasimisha, yake ni ya upole, yake ni ya unyenyekevu.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na sisi ama wanadamu wote wamefanya vitu vya kujilazimisha, kujionyesha, kama vile Mwalimu Losasi alisema ya kwamba asipofanya, asipoonekana pale, hicho kitu hakijaendelea.
Mm. Mm. Hiyo sasa ndio nira Yesu anaongea juu yake, kwamba acha niwatoe kwa hii nira, kwa sababu mmefungamanishwa na nira na mnafikiri mko sawa, lakini mmepotea.
Ndio hiyo Yesu anaongea. Ehe. Na ndio mumepotea. Ndio mwalimu.
Aha, asante sana.
Asante.
Mwalimu, kwa muktasari kidogo.
Kidogo tu mwalimu. Sasa ili tubandike ijayo yote. Sasa tumeona kwamba kumbe kwanza chanzo cha kutokuwa na pumziko, kila kitu tumeweka kwa dhambi, si ndio?
Ndio.
Haya, sasa Yesu anaona hawa watu wamefungwa nira, na hii nira waliofungwa nao ni mafunzo potovu ya nani? Ya Mafarisayo ama shetani, kwa mkutasari. Lakini point kubwa tunaona, sasa kumbe Yesu anataka, anasema njoo nibadilishe mawazo yenu muweze kuchukua hii ambayo ni rahisi. Mwalimu, endelea sasa.
Asante kwa muktasari. Kwanza umegusia hayo mambo. Nilikuwa nataka kusema hivi kwamba Wafarisayo walikuwa na hubiri mafundisho inayopoteza Wakristo.
Mm. Mm. Ndio.
Ndiposa Yesu Kristo akawaambia kwamba nira yangu ni laini, kwamba mafundisho ya ukweli wa kisasa ambayo inatusongesha karibu naye Kristo Yesu.
Mm. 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 Ndio. Amina. Sasa alafu kuna vitu vitatu mwalimu John, eh? Kitu cha kwanza tunaambiwa kwamba Yesu anasema njoo. Akisema njoo anasema njoo wapi? Anasema njooni kwangu.
Mwalimu, ningependa turudi kidogo katika Biblia, manake kusudi kubwa hapa ni kujifunza Biblia, na neno hili ni neno la Mungu ambalo ni uhai, ni hai na tena lina uzima.
Ndio. Mm. Aha. Ndio.
Naomba nisome 11 11:28.
11:28.
Naomba nianze tu 25 ukiniruhusu mwalimu.
Aha. Aha. Lakini kwa haraka mwalimu, muda wetu mbaki dakika 5.
Asanti. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nashukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Mm. Mm. Mm.
Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako.
Ndio.
27.
Mm.
Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna ajuaye mwana ila Baba, wala hakuna ajuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia.
Mm. Mhm.
28. Sasa mwalimu, pale ndio sasa wito unatolewa.
Mm. Ndio.
Na katika wito huu kuna maneno matatu.
Mm.
Jambo la kwanza ni njooni.
Mm. Mhm.
Nasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ndio. Mhm.
Unaposikia hili neno njoo, ni wito, ameita.
Mm.
Na kwa sababu gani anaita?
Sasa swali langu lilikuwa hivi mwalimu, njoo waende wapi?
Kwake.
Aha.
Manake amewaita na ametambua kwa mbali, amewatambua kabla hawajajijua ya kwamba wanahitaji.
Mhm. Mhm. Mm.
Na hitaji ni yeye, wanamhitaji.
Jambo la pili anasema chukua.
Anasema sasa jitieni. Ukishaitwa umeitika.
Take.
Basi ulipokuja anakukabidhi alichokuitia.
Aha. Aha.
Maana umekubali wito, njoo wito.
Ndio. Ndio.
Unapokuja nakwambia jitie. Chukua sasa kutoka kwangu.
Alafu mwisho anasema jifunze.
Jifunze sasa.
Aha.
Unapochukua sasa ni kitu ambacho sasa kiko mikononi mwako.
Aha.
Ni jukumu lako.
Kweli.
Sasa kitakupeleka wapi? Katika mafundisho na kuishi kulingana na yeye mwenye kukuita.
Sasa vitu vyote vitatu viko kwa Yesu.
Yes.
Njoo, unakuja kwa Yesu mwenyewe, hata si kwa mafunzo yake. Njoo kwangu.
Kabisa.
Alafu anasema chukua.
Chukua.
Yaani mahali alisemea jitie ni nira yangu.
Jitieni.
Alafu anasema usome kwangu.
Kabisa.
Sasa unajua ni mwito ambao ni mwito wa ajabu wapendwa. Si mwito wa kawaida huu. Sasa pengine mwalimu pia kutuongezea tu kwamba lazima tupate kuelewa.
Yes.
Unajua ukisoma Warumi 6 mstari wa 16, 16 kitabu cha Warumi.
6:16. Wacha tusome mwalimu.
Warumi 6:16.
6:16.
Inasemaje?
Nimefika.
Aha.
Inasema hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mmejitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni mtumishi wa dhambi, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
Ndio. Aha. Au endelea mwalimu.
Jukumu kubwa ama wito wa Yesu unapokubalika. Yesu alipotambua ya kwamba, alipotuona sisi, mimi leo hapa Kamau, amenitambua ya kwamba nimegaagaa katika dhambi, nimeishiwa na nimelemewa na mzigo wa dhambi. Ameniita, njoo kwangu Kamau, njoo kwangu Rusasi, njoo kwangu Sitati.
Ndio.
Ukishakubali wito, basi anakuambia chukua. Nichukue mimi sasa, nipokee mimi ambaye ni pumziko, mimi ambaye ni msaada, mimi ambaye nira yangu ni laini, basi pokea.
Ndio. Ndio.
Unapofika pale basi jifunze kwangu. Anasema ya kwamba mwandishi wa fungu hili anasema ya kwamba yule ambaye mnamtumikia basi mmekuwa mtumwa wake. Yule ambaye mnatumika pale kama ni masuala ya dhambi basi mmekuwa watumwa wa dhambi. Kama ni masuala ya haki, mkishampokea Kristo ambaye ni haki, basi mmekuwa huru.
Sasa unakuwa mtumwa wa Kristo. Na unajua uzuri wa
Umekuwa mtumwa wa Kristo ambaye ni utumwa wa haki.
hapo ndio nilikuwa nataka kuingia. Kwamba utume wa Kristo si kama kutumwa ile mtumwa ambaye ni wa kunyanyaswa.
Kweli.
Ni mtumwa ambaye amewekwa kwa compound hivi, anaambiwa sasa unaona hapa ni kwenu. Wewe unaweza fanya chochote ukiwa hapo, uko huru yani, unaona hapa ni kwenu.
Uhuru.
Hii compound usiruke nje ya fence, ukiruka nje ya fence kuna nyang'au huko nje. Sasa lakini kaa huko ndani.
Na hapa ndani ni pazuri, pana amani.
Mwalimu kwa kuongezea, kwa sababu Ukristo ni jambo ambalo kuna raha, tena kuna furaha nyingi katika maisha ya Ukristo.
Kwa ufupi mwalimu.
Aliyempokea Kristo basi ana raha, tena ana maisha mazuri ambayo ni maisha ya haki.
Asante.
Basi unapoyaona maisha ya Mkristo, unaweza dhania ukiwa kule kabla hujampokea huyu Kristo ambaye anaita wito huu, kwa sababu Wakristo basi maisha yao ni ngumu. Unawezaje ishi bila kwenda sehemu za anasa?
Asante mwalimu. Asante mwalimu. Mwalimu Lusasi, mimi ni mnyenyekevu.
Ndio mwalimu.
Dakika ni mbili tu tatu imebaki.
Asante sana. Nikirejelea kidogo vile ambavyo Mwalimu Kamau amesema, Yesu anasema jambo la tatu, jifunze kwangu.
Kwangu.
Jifunze kwangu. Unapojifunza ni lazima kuwe kuna kile unachosoma. Jambo la kwanza ambalo tunalolisoma kutoka kwa Yesu, yeye ni mnyenyekevu. Ni mnyenyekevu na mpole.
Na mpole wa moyo. Wa moyo.
Ndio.
Sasa hebu tupe unyenyekevu.
Yesu huyu ni tofauti na jinsi ambavyo dunia ilivyo siku za leo, ambapo yule mtu mwenye anaonekana anajua sana, yeye ndiye anaonekana shujaa, yeye ndiye mwenyewe, kelele nyingi.
Ndio.
Ukuja katika kila jambo, yule ambaye anapiga kelele nyingi, yeye ndiye anaonekana ana ufahamu.
Aha. Ndio.
Tofauti Yesu, unyenyekevu ambao Yesu anaozungumza juu yake ni kuwa mtu mwenye unasema ya kwamba mimi nitafuata maagizo ambayo ni ya nani?
Yesu mwenyewe alituonyesha mfano wa unyenyekevu. Na kama alituonyesha katika njia gani?
Ndio. Yesu akatoka mbinguni, akaja akaishi hapa duniani, na Yesu ndiye huyo anasema mimi na Baba.
Si anaweza kuwa mbinguni alikuwa watchman. So unamaanisha nini akasema akatoka mbinguni? Ndio tuelewe. Ndio tuelewe unyenyekevu hasa.
Asante sana mwalimu. Mbinguni kwanza hakuna watchman. Akiwa mbinguni
Mwalimu, enda kwa point yangu, saa imeisha.
alikuwa ni Mungu.
Muda umeisha. Aha.
Alikuwa ni Mungu.
Ndio.
Na akiwa ni Mungu kiasi hicho, anashuka hapa duniani, anakubali kutumwa.
Ndio.
Na anatumwa na nani?
Na Mungu. Anaambiwa enda fanya hivi kwa sababu tuko na shughuli ya kuokoa huyu mwanadamu, na anakubali kuja. Katika hali hiyo, hata Yesu anapojitokeza asemi ni mimi mwenyewe. Inafika wakati anasema ukitaka kumjua Mungu Baba aliye mbinguni, basi mimi ndio niangalie mimi.
Niangalie mimi. Mimi ndio example. Walimu, tumefika wakati ambapo tunaenda mapumziko. Lakini mtazamaji, nafikiri imepata kueleweka walimu wanavyosema mambo haya kwamba kuna Wakristo aina mbili. Kuna watu ambao wanajitafutia wokovu wao na kuna watu ambao wana wokovu wa Kristo. Sasa wewe uchague, je, unataka wokovu upi? Unataka kumfuata Kristo ama unataka kujifuata? Ile utachagua ndio utaenda nayo. Kama unataka kujifuata pia ni sawa. Lakini ujue kama unafuata Ukristo wako, kisoma Isaya 64 inasema ni matambara. Yaani filthy rags. Haki yako ni filthy rags. Heri ukamfuate yeye akakupe utakatifu wake. Uwe kama ule jamaa aliyekuwa msalaba anamwambia, leo hivi nakwambia utakuwa nami paradiso. Yule jamaa hata hakubatizwa, hakutoa hata zaka, hata hakutoa pesa ya development. Lakini anaenda mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu amevaa haki ya Yesu. Tutakapotoka mapumziko tutaendelea na mambo haya, lakini wewe usiende mbali, cheza karibu. Mungu akubariki. Mtazamaji wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya, leo tena tunakukaribisha katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na tulipokuwa tunaenda mapumziko, tulikuwa na ndugu yetu John Kamau, lakini amempisha ndugu yetu Charles Chalo. Najua Wakamba wanasema Chalo, lakini linaandikwa Kialo. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante sana mwalimu.
Asante. Sasa relax mwalimu.
Asante.
Relax. Unaweza weka mic hivi relax ndio usikue ni kama tumekuweka jela. Walimu, tulipokuwa tunaenda mapumziko, Mwalimu Lusasi, nilikuwa nimekuuliza juu ya yeye mnyenyekevu na ulikuwa umetuletea hapo maneno vile inakuja. Najua ile kwa kizungu inaitwa lowly in heart. Najua Yesu ukisoma katika Yohana 6:38, Yesu anasema kwamba ati mimi si kuja kufanya mambo yangu, nimekuja kufanya yale ya yule aliyenituma. Unaweza imagine yeye ni Mungu lakini bado amejikita mizizi na kumtegemea Mungu haswa. Huo ndio unyenyekevu wa ajabu, sio? Na yeye ni Mungu. Sasa pengine mtuwekee tena ipate kueleweka vizuri kwamba huu unyenyekevu unafikiri ulionyesha kwamba Yesu alikuwa Mungu naye akajishusha. Mwalimu Kevo, huu unyenyekevu ni kiungo muhimu kiasi gani katika Ukristo?
Asante mwalimu. Katika Ukristo inastahili tuweze kunyenyekea zaidi. Kwanza kunyenyekea hasa, wacha nitoe kwa mfano. Kwa mfano niseme wewe ni kama mzee wa kanisa. Usijione kwamba ile siku haupo kanisani mambo hayawezekani.
Kanisa itazima.
Kanisa itazima, niseme hivyo.
Wewe ni betri.
Pia usijionyeshe sana sasa wewe ndio unajua kutoa zaka na sadaka zaidi. Development wewe ndio namba moja. Lakini lazima ujishushe. Ni kana kwamba tunaita katika serikali kuna tunaita secret service.
Na tujasema asitoe.
Na tujasema asitoe. Kutoa toa, lakini usijionyeshe. Jishushe zaidi. Ni kana kwamba hata jina ikisomwa watu wanashangaa, kumbe ni Sitati ndiye anafanya jambo kama hili.
Amina. Na si lazima isomwe, si lazima isomwe ulitoa kiwango hiki.
Lakini ni kwa matendo.
Amina.
Asante.
Asante. Na nafikiri nimpishe Mwalimu Chalo. Mwalimu, tunakuta kwamba pia Yesu anasema mimi ni mpole wa moyo. Maana yake nini kuwa mpole wa moyo?
Okay, asante sana mwalimu.
Ndio.
Kulingana na vile naelewa, Yesu anaposema kwamba ni mpole wa moyo, maanisha ya kwamba ye kwanza alikuwa
Alikuwa
utakuta kwamba alipokuwa anafundisha hakuwa anakemea. Hiyo ni jambo moja. Alikuwa si kama mfano wa Mafarisayo wale walikuwa wanawekelea wale wengine mizigo mizito na wao wenyewe wanashika pale hawabebi.
Ndio. Our baby, eh.
Kwa hivyo Yesu alikuja kama mfano mwema kuonyesha ya kwamba yeye ni mpole wa moyo, hata kiasi ya kwamba kuna wakati pia alikuwa anakaribisha watoto, akasema ya kwamba wacheni watoto waje.
Amina. Pengine uweke karibu kidogo.
Asante, asante mwalimu.
Endelea mwalimu.
Nikasema kwamba alitupa mfano mwema kiasi ya kwamba aliweza kuonyesha mfano mwema, hata anasema wacheni watoto waje kwangu. Kuonyesha ya kwamba yeye alikuwa mpole, na akasema
Inua kidogo sauti mwalimu.
kwamba yeyote anayetaka kuwa mwanafunzi mwema awe kama watoto hao.
Lazima. Amina. Hiyo ni Mathayo 18.
Asante.
Asante sana mwalimu. Mwalimu Monica, tunakuta katika Mathayo 13 kuanzia mstari wa 3, Yohana samahani. Yohana 13 nataka kusomea kuanzia mstari wa 3. Kuna maneno matamu hapo Yesu anayasema. Lakini kabla Yesu ayaseme, kuna kitu ambacho nataka pengine ukipiga msasa. Inasema Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake. Sikia statement ya ufunguzi. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Baba naye anakwenda kwa Mungu. Ana uhakika. Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Mwalimu, hebu tupe, unajua mnyenyekevu na mpole wa moyo.
Asante sana mwalimu, nashukuru. Maana huyu Yesu anaposema ya kwamba yeye ni mpole na ni mnyenyekevu, na tukielewa ya kwamba Yesu alikuwa Mungu, aliacha uungu wake mbinguni, akashuka akaja duniani, duniani ya dhambi.
Ndio.
Ndipo sasa anachukua taweli, anachukua peseni, ameweka maji, sasa anaanza kutawadha wanafunzi miguu, na ni miguu hii ambayo imekanyaga vumbi yote.
Miguu. Ndio.
Lakini Yesu hakuonyesha ukuu ya kwamba yeye ni Mungu. Lazima angenyenyekea ili aweze kufundisha vile tunastahili wanadamu tuweze kutendeana ama kufanya kwa mwenzako.
Sasa hapo ndio nilikuwa nataka kukuingiza, umeenda mapema. Sasa swali najiuliza ni hili.
Na mwalimu,
Sisi basi tunastahili kunyenyekea vipi mbele ya wenzetu?
kwanza kwa sababu huyu Yesu ambaye ametuita njoo kwangu na muachane na mizigo mizito, anatufundisha ya kwamba tuweze kunyenyekea kiasi ya kwamba hata kumtendea mwenzako bila kumhesabu ya kwamba huyu ni mkubwa. Unajua kuna wale wakubwa mapwenyenye wa dunia ya kwamba wao utaweza hata kuenda kulamba mguu wake, lakini Yesu hamaanishi hivyo. Ni kwamba anyenyekee kwa kuweza kumjali ya kwamba yeye ni kiungo kimoja cha ukombozi wa mbinguni.
Wow. Mwalimu Chalo, tunakuta kwamba aliposema kwamba tunyenyekee, tunakuta kwamba watu ambao ni wa Mungu lazima watakuwa na tofauti na dunia, si ndio? Sasa katika unyenyekevu, je, kunyenyekea, unajua tumesema pengine kanisani na huko nje, je?
Okay. Tunaambiwa kwamba hii wito kuitwa wa Kristo iko na gharama yake.
Ndio.
Sababu matarajio ya siku hizi, ili jambo unyenyekevu alipo.
Kweli.
Hata watu wanaichukulia kwamba kama we ni mnyenyekevu, we ni mdhaifu. Lakini naambiwa kwamba wito ambao tunaitwa ya kwamba tunaambiwa tu wanyenyekevu ni ya kwamba tunaiga mwanzilishi wa imani yetu ambaye ni Kristo.
Ndio. Ehe, amina.
Alafu baada ya kuwa mnyenyekevu, mwisho aliweza kuwa mshindi. Kwa hivyo nasi tukiwa na unyenyekevu, si ajabu tutakuwa tofauti na dunia, na kutokana na jambo hilo, ukweli ni ya kwamba wengi wataweza kutuona tukiwa na utofauti na waweze kuvutwa kwa yule ambaye ametukomboa ambaye ni Kristo.
Amina. Amina.
Asante.
Na sisi watu ambao wenye tumetumwa sasa kwa dunia kwenda kuhubiri, jambo hili la unyenyekevu linaweza vipi kufanya kazi hii? Ama kuwavuta vipi walio katika dunia?
Unajua watu wa dunia watatuona tukiwa na utofauti. Watu wa dunia watatuona tukiwa na utofauti.
Ndio.
Na hiyo kuona tukiwa na utofauti, watataka kuona ni siri gani ambayo tuweze imetufanya tuwe tofauti na watu wa dunia.
Kweli.
Kwa hivyo hiyo siri watatufuata ili tuweze kuwafundisha, ambao ni Kristo ndio siri ambayo ametufanya tuwe na huo tuli.
Amina. Asante sana. Mwalimu Kevo, tunakuta kwamba Yesu anasema kwamba nira yangu ni laini.
Yes, sir.
Maana yake nini sasa?
Nira yake Yesu ni maana yake ni hivi ya kwamba umkabidhi mizigo yako naye akupumzishe. Umkabidhi mizigo, samahani, umkabidhi mizigo yako naye atakupumzisha.
Ndio.
Maana hasa tunapata kwamba kuna wakati nyingi Mtu akiwa Mkristo unapata anatumia nguvu zake mwenyewe kupiga vita. Hii vita tunaambiwa hatuwezi tukapiga sisi wenyewe, ni ya kiroho.
Ndio.
Sasa itatufanya zaidi tuweke Kristo awe mioyoni mwetu, tumkabidhi hiyo mizigo, kisha naye pia atupumzishe katika janga hilo.
Kweli. Aha. Sasa mzigo upelekewe Kristo, sio?
Mzigo utupeleke Kristo.
Sasa akisema kwamba my yoke is easy, yani nira yangu ni laini. Sasa nira yake basi ni gani?
Nira yake Kristo ni sasa unamkabidhi wewe, unamkabidhi ile mizigo yako, naye anakupumzisha, ndio ya dhambi.
Ya dhambi.
Hasa ni dhambi kabisa. Na hasa hapa anazungumzia kuhusu moyo wa binadamu, kwamba tunapata shida zote zinaanzia kwenye moyo wa binadamu. Sasa ukimkabidhi moyo wako, ataiweka uwe rahisi.
Mwalimu, hebu mnisomee Psalms ama Zaburi 55 mstari wa 22. Zaburi 55 mstari wa 22 inasema nini?
55
22.
20 Zaburi 22 inasema hivi.
Zaburi mwalimu. 55:22.
Inasema hivi: umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza.
Aha. Ndio. Takutegemeza. Ah.
Hutamwacha mwenye haki aondoshwe milele.
Sasa unasikia Yesu Biblia inasema umtwike Bwana nini? Mzigo wako.
Mzigo wako.
Unajua inamaanisha kwamba wewe ukibeba huu mzigo, wewe uwezani nao. Unaona?
Kweli?
Uwezani nao. Unajua kuna siku moja kuna jamaa anaitwa Kaini alikuwa amemuua umbu lake anaitwa Abeli. Alafu Mungu alipokuja akamuuliza, ako wapi ndugu yako? Akamwambia, kwani am I my brother's keeper? Unaona? Akamwambia ni sawa, lakini akasema ile kitu ulichokitenda, hii ardhi hii imelaaniwa. Na wewe hata kila kitu utakuwa unakifanya kwamba mambo yatakuwa magumu, hata malisho hayatakuwa sawa. Lakini kuna point kubwa ambayo inatokea. Ukisoma nne hii Genesis 4:13, huyu kijana analia anasema huu mzigo umenilemea. Unaona? Unajua ni kwa nini? Mzigo wa dhambi hakuna mwanadamu anaweza ubeba.
Kweli sana.
Unaona? Sasa alikuwa anasema ukweli kwa sababu amebeba mzigo wa dhambi hawezani nao. Ndiye akaambiwa sasa, sikia, hata hutauawa na mtu. Nimekuweka alama, wewe fanya hivi, leta mzigo wako. Hii kijana unajua hataka kuenda. Alishika njia akaya. Si akajua sasa hakuna mtu wa kuniua.
Akawa mtoro huyo.
Akaenda zake. Lakini sisi sote tunapokuwa na shida hii ya dhambi tunaweka alama ya nani? Ya Kaini. Na tukitubu tunakuwa nini? Yaani tuna chance, tuna kipindi ambacho Mungu ameweka kama nafasi yetu sisi kuokolewa. Sasa walimu pia, mwalimu Lusasi, kwamba tunakuta kwamba kuna vitu ambavyo shetani huleta.
Naam mwalimu.
Sasa kama Yesu analeta unyenyekevu na ni mpole wa moyo, je, ya shetani itafanana vipi? Unajua lazima ujue ile iko sawa kwanza ndio uende ile ambayo sio. Aha.
Asante mwalimu. Ya shetani ni kiburi, kujiinua na kufanya vyote bila kuzingatia mwingine ni bora.
Kweli.
Yaani unatazama mwingine unaona, huyu hafai, mimi ndio nafaa. Kiburi, kujiinua ni kwingi sana, na shetani hii ndio anayoitumia.
Acha tuenue kimo kidogo, standards kidogo.
Ndio, ndio mwalimu.
Unajua kuna kujiinua kwingine ambako huenda hutajua unajiinua. Na uko kanisani, huenda pengine utupe mifano.
Asanti mwalimu. Nataka kutoa mfano mmoja pale ambapo mtu akiwa kanisani anaenda pengine ile mfano wa kutoa pesa, na anasema ninataka kutoa pesa hizi na mtangaze ama andikeni mahali ya kwamba fulani fulani ndiye ametoa, na hata niitwe niombewe, kila mtu akimuona.
Ametoa hii. Amefanya kitu kizuri. Amefanya, atumetoa pesa. Lakini
Asante. Lakini sasa lakini ni hii ya kwamba anayetakiwa kumuona ni Mwenyezi Mungu, si watu.
Najua Yesu alisema ule ukisoma ile hadithi ile Mathayo 5, 6, 7 akiwa mlimani, anasema huu mkono ukitoa usijue.
Naam. Mwingine usijue.
Sasa unajua hiyo ndio syllabus ngumu.
Ndio.
Si ni syllabus si rahisi kwa kila mtu.
Si rahisi.
Na sasa pengine mwalimu Monica, Kuna wakati mmoja jamaa anaitwa Musa ambaye alikuwa baadhi ya wale wazee wa imani ambao tunajivunia. Unajua ukiitwa Musa umeitwa jina, unaona jina kubwa my friend.
Naam.
Mimi naitwa Peter, nafikiri mjue kwamba yangu pia si mchezo.
Si ndogo.
Wewe ni Ruben tu, Ruben sasa. Acha niseme yangu. Acha niache ujinga nimalize hivi. Unaona katika Exodus 18 ama Kutoka 18, Musa anafanya kazi ni kama anafanya kazi yeye peke yake.
Naam.
Mpaka Jethro akamwambia, wewe fanya hivi, chagua watu. Je, hebu tupe utaratibu aliompa.
Asante mwalimu, nashukuru kwa jambo hilo. Ni kwamba Musa alikuwa ameongoza wana, amewafikisha pahali ambao amewafikisha.
Ndio.
Na sasa watu hawa lazima ni mwanadamu, ni mwenye dhambi, wanakosana na mwingine.
Ndio.
Sasa walileta malalamiko kwa Musa. Lakini Musa akafanya shughuli hizo tangia asubuhi hadi jioni, ameng'ang'ana hata kula hamna.
Anang'ang'ana. Jethro akamwambia nini?
Ndipo babaka akaja, Jethro, baba mkwe, akamwambia, mtoto wangu, mbona wajiumiza hivi, wajichosha hivi?
Baba mkwe.
Hawa watu waweke katika vikundi. Chagua watu ambao wako na msimamo, watu ambao wamemcha Mungu, watu ambao wanasimamia ukweli, watu ambao hawawezi kufanya jambo ambalo ni kinyume.
Watu wa ukweli.
Ndipo Musa akapumzishwa huo mzigo ambao ulikuwa mzito, akagawa kazi.
Akagawa kazi.
Na sisi hapa tukiwa hapa katika dunia hii tumekabidhiwa kazi. Nisije nikajikatalia kazi mimi mwenyewe, ninajipendekeza mimi tu ndio naonekana. Kama ni mfano niseme mimi ni dikonesi, ninataka kuonekana mimi ni dikonesi kwa kila jambo, mtu mwingine asiguze, na mwingine akichaguliwa naona huyu hafai. Lakini Musa alikubali na mawaidha baba mkwe aliweza kumpa. Mawaidha hayo Yesu pia aligawa kazi.
Amina.
Maana Yesu ndio mwanzilishi, tena Yesu ndio anasema tuweze kumuiga yeye. Aligawa kazi, hakuacha kazi hapo, hakufanya kazi mpaka mwisho. Alileta wanafunzi, akawafunza miaka mitatu, wakashika, akaenda.
Aliwafunza, wakashika, akaenda.
Mitume wakaja. Hata aliwaambia, msiende hivyo, hebu kaeni pale Yerusalemu, mungoje.
Hebu nikuulize mwalimu, kwa hii kanisa ya leo, ninajua pengine mzee wako anaweza kuwa elder, tusiongee hapo ukaenda ukafukuzwa, lakini kwa hii kanisa ya leo inawezekana kwamba kuna wazee ambao wanakufa kazini.
Ndiyo mwalimu. Naam mwalimu, ni kweli kuna
Nimekuuliza wewe peke yako, hao sitauliza haya maswali, endelea.
ni kweli mwalimu. Wazee wengi sana wanakatalia kazi. Akiwekwa kazi pale kama ni first elder, mzee wa kwanza, anakaa hapo, anakaa hapo.
Hata nyumbani hakuji.
Nyumbani kuingia ni shida. Alafu inapofika kama uchaguzi uwepo, kama sasa tutaelekea uchaguzi mwezi wa 10, utakuta kwamba huyu mzee kama atashushwa chini, apewe kazi nyingine ile, hataifanya na hata atatoka. Lakini Yesu
Ama atavuruga wale wako kazini.
wale wako kazini, atawafuruga, atawapatia vitina, atawachokoza kila mtu hapa, mnaona huyu vile anafanya, vile huyu anafanya. Lakini Yesu mnyenyekevu wa roho, tena mvumilivu, anakubali hata kuacha kazi na kuwapa wengine.
Na kuwapea wengine. Na hata jambo lingine kubwa mama, paka anawapea nguvu ya kufanya hiyo hiyo kazi.
Amina, amina. Kwa hivyo wazee wa makanisa, wazee wote, viongozi wote, ombea hata wale ambao wamewekwa kazi na kuwasupport kwa kila jambo.
Amina. Na kuwasupport. Asante.
Usiwe wewe ndio unapinga, unakuwa kikwazo.
Kikwazo. Asante mama.
Amina.
Acha nirudi kwa Chalo, yeye ndiye atatufungia kazi hapa. Chalo, mimi nataka kujua.
Asante mwalimu.
Kuna mambo ambayo amesema katika aya 21. Amesema kwamba wazee ambao ni wa kweli, wa nini, nyinyi huwa mnaangalia nini kuchagua na tunastahili kuangalia nini?
Nashukuru sana mwalimu.
Sababu hizi shida zote zinatokana na uchaguzi.
Really?
Kuna mahali tulikosea. Endelea mwalimu.
Kweli.
Nashukuru sana mwalimu. Nafikiri siku za leo ni kama tumerudi ile shida Musa alikuwa nayo, kutaka kufanya kazi peke yake.
Gani hiyo?
Lakini kile nafurahia ni ya kwamba mafundisho ya leo yanataka tuweze kurejeshea kwa njia ambayo inafaa.
Ndio. Nataka tu uweke karibu sababu sauti yako ni ya upole.
Asante, asante, asante.
We ni mpole wa sauti.
Asante. Nashukuru sana.
Endelea.
Anasema kwamba hii shida ni kama ile ilikuwa na Musa ya kwamba kutaka kufanya kazi peke yake ndio imekumba kanisa ya siku hili.
Ndio. Kweli.
Lakini nashukuru Mafundisho yamekuja kwa wakati ambao unafaa, ya kwamba tukumbushwa kwamba tunapopewa kazi tuweze kuigawa ili kazi ya Mungu iweze kuendelea.
Mm. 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 Mm-hmm. Iweze kuendelea.
Na ndiposa Biblia inatupa mfano ya kwamba sisi ama kanisa la Mungu ni kama mwili.
Mm. Mm.
Ili mwili uweze kufanya kazi kikamilifu mpaka kila kiungo kiweze kufanya kazi yake.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo tuseme mguu ukisema utafanya kazi ya jicho, hakuna pahali utaenda.
Mm. Mm. Hii itawezekana.
Kwa hivyo naambiwa kwamba wacha kila mtu aweze kumhusisha mwenzake ili jukumu ama hii nira ambayo tumepewa na Kristo iweze kuwa rahisi.
Mm. Amina. Ndio. Asante sana Mwalimu Kevin.
Nashukuru sana.
Sasa unajua Galatia 6:2 inasema kwamba tuchukuliane mizigo. Wakorintho wa kwanza 12:17 inagawa kazi. Kuna jicho, kuna nini, inasema sasa wewe ikiwa kanisa lote ni jicho, sikio liko wapi? Alafu Waefeso 4 mstari wa 11 mpaka 12 inasema katika kanisa kuna wengine mapasta, kuna madikoni, kuna wainjilisti, kuna nini, inagawa hizo kazi. Nafikiri utufungie katika
Asante mwalimu. Kwamba kitabu chake Mwenyezi Mungu imeiweka dhahiri ya kwamba huwezi ukafanya kazi peke yako, lazima ugawe.
Ndio. Mm.
Ikiwa kama wewe ni mchungaji, pengine una uko chini ya makanisa seme 4 hivi, kuna mzee wa kanisa katika kanisa nyingine, mkabidhi kazi, mpe ule mshemazi wa kike ama wa kiume, pia mkabidhi kazi ili injili iweze kuenea.
Mm. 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 Ndio.
Lakini ikiwa utaziweka ukasema ni wewe tu ubinafsi, basi hatutaweza kufikiria jambo hilo.
Hatutafanya kazi. Mm.
Lazima ugawe na kazi ya Kristo pia iweze kuenea kote.
Amina.
Asante.
Amina. Mtazamaji, ukisoma Waefeso 4:11 mpaka 14, hapo inasema naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, yani kanisa la Mungu liongezeke.
Amen.
Alafu 13 anasema hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Amen.
Kumbe sisi tukiwa na umoja, kila mtu afanye upande wake, tutafika kimo cha utimilifu wa Kristo. Namaliza nikisema ili mstari wa 14, tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukifuata njia za udanganyifu. Kumbe kanisa ambalo watu hawafanyi kazi pamoja, kanisa ambalo kuna faraka, kunaingia mafunzo ambayo ni potovu, na hayo mafunzo ndio nira ya shetani. Sasa atawafungamanisha katika nira ya shetani, nalo kanisa halitakuwa na uhuru, watu watapotea. Na Yesu anasema fanyeni hivi, njoo kwangu. Mkija kwangu mtakuwa na umoja, mkija kwangu kila mtu atafanya pati yake, na mimi nami nitawapea nguvu kila mmoja. Mwisho kanisa litasimama.
Amen.
Sisi tunataka kuondoka kwenye studio, lakini kabla tuondoke, nimeshukuru sana wapendwa wetu kutoka Thika. Mkienda kule msalimie kila mtu, kuanzia mchungaji nani, wale watu wangu wote wako huko, muwape salamu. Lakini pakubwa tunataka tufunge kwa ombi na ndugu yetu Bwana Ruben Lusasi, tunaomba kwamba utufungie kwa ombi.
Tuombe. Baba Mungu wetu mtakatifu, twakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Asanti kwa kipindi ambacho tumekuwa nacho cha kujifunza Biblia. Asanti kwa kutuongoza Baba. Tunaomba msamaha iwapo tumenena na kuendesha kinyume ya mapenzi yako. Mkumbuke mtazamaji, mkumbuke kila mmoja ambaye Baba amepata nafasi ya kusikia sauti yako kupitia katika kipindi hiki. Hebu Baba, kwa njia ya kipekee uweze kumuinua na kumuimarisha, umwezeshe kuyajua yaliyo makusudi yako, ili Baba aweze kutenda yaliyo mapenzi yako. Tufundishe Baba kuwa wanyenyekevu na kuwatambua wengine kuwa pia ni bora na ni viumbe vyako. Jina lako lizidi kupata sifa, na Baba Mungu wetu uzidi kuwa pamoja nasi hadi milele, kwani tunaomba kupitia katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu.
Amen.
Amen.
Asanteni walimu, sisi hatuna la ziada. Nilipewa salamu kutoka kwa kanisa la Alpha kule Eldoret nilipokuwa makambi, wakasema wale utakaokuwa nao uwasalimie. Nafikiri nimefikisha salamu. Najua watu wanasemanga tumepokea. Sasa hapa hatutafanya hivyo. Lakini mtazamaji, usiende mbali.
Runinga ya Hope Channel Kenya bado iko na vipindi kemkem. Kaa karibu kwa sababu bado kuna mibaraka yaja. Mungu akubariki.